Mambo.
Poa.
Umeliona pira limetembea?
Pira lile si pira, pira vumbi si pira, yani sielewi si pira.
Pira popcorn.
Yani pira lile, pira vumbi.
Pira vumbi.
Pira vumbi.
Umeridhika na kiwango cha leo Dar es Salaam Yanga Africa?
Nimeridhika kabisa. Sema refa ametuonea, marefa ametuonea.
Refa tena.
Alafu ile nani ile VR ilikuwa na kazi gani? Ilikuwa haina kazi.
Kwa nini?
Penalty kadi nyekundu zile kabisa za wazi.
Ili kwani kwa penalti ile?
Muone mbili. Jamani kweli, kadi nyekundu mbili, uzioni zile?
Kwa hiyo wameonea.
Kabisa ametuonea.
Kisi mnaingia fainali.
Lakini sisi tulimwambia nani yule wale malezi meni wale si marefa kwamba wasipunguze hata mtu mmoja.
Wao kwao.
Maana hawachelewi kusema oh mmewafunga kwa pungufu. Tulitaka tucheze kwa kamili gado. Tumewafumua.
Na kweli mmewafunga.
Tumewafumua sana.
Mmeingia fainali.
Kabisa.
Kombe linakuja Tanzania.
Kwa nini sije? Nani kutusumbua huyu haja? Huyu nani? Hakuna. Kabisa nakwambia hakuna.
Mbona mnajiamini sana Yanga?
Hiye sasa nani wa kutufunga unavyoona wewe umetoa sare juzi kikikikili huko? Sisi haja tasi na hata ashuke Goliati. Sisi tunapambana naye.
Goliath tena.
Goliati tunapambana naye.
Wewe unamaliza maneno.
Nakwambia. Sana.
Yanga hii
Yaani hakuna sasa nani? Kombe tayari lishakuja babu.
wewe.
Tayari.
Nabi bora
Nabi achana naye. Yule genius.
hakuna kufananisha.
Hamna, si duniani na sisi hata duniani. Yule mtu mwingine.
Duniani tena.
Wewe unamuonaje?
Duniani tena.
Sema kweli mtakazo unamuonaje yule?
Nabi. Iko vizuri.
Ni genius babu.
Genius.
Acha hatari.
Anamweza Robertinho?
Huyu mzee huyu. Sasa mzee juzi anashangilia kwa alikuwa anataka nini? Yeye kashakwisha alikuwa anacheza nini juzi kombe la kuku?
Anashangilia.
Au la bata? Anashangilia nini?
Si ushindi.
Ushindi gani? Unaenda wapi babu?
Mfunga rufu.
Sasa sisi hapa mechi hizo mbili tunaomba viongozi wa Yanga ndio wakacheze. Mechi mbili za hiyo nani Prison, hii ya ligi Prison na Mbeya City.
Finali. Na Mbeya City.
Aenda wakacheze viongozi wa Yanga.
Wewe je ucheze?
Hapana, mimi nitakuwa nyumbani nashangilia.
Utakuwa kwa nyumbani.
Wakamalize tu.
Jeuri hii Yanga inatokana na nini labda?
Wachezaji wazuri, wanajituma, wanapambana. Wewe umeona leo?
Kwani wengine
Wewe umeona leo umeona? Wewe kana wewe kana wewe kana wewe kana. Yaani safi kabisa. Kabisa lile goli tufungwa ile moja ya bahati mbaya imetokea, imejeza bahati mbaya. Habu Chibavilo yule naye alikuwa kama tukampa tu kigoli kimoja kile.
Bahati mbaya. Anaweze
Ehe. Wamesema je kufunga kwao yule.
ipo.
Sisi tunapasua mtu kokote babu.
Ana goli 6 ki.
Wao wamesema nani hajafunga kwao? Tuna hajafunga, tunapasua. Sita lakini Mayele ana goli 6 na assist ngapi?
Lakini ana goli 6. 4.
3 eh?
4.
Rais kama 3. Kwa hiyo basi Mayele mkiatu cha kwake hiki.
Unakiona kiacha Mayele?
Kabisa. Kiko wazi.
Fainali ngumu.
Chibavilo ndo basi tena kwa magoli mawili mawili kwa moja moja. Sasa Chibavilo kashapita, kashatoka tena.
Fainali ngumu.
Fainali ngumu, tunaanzia kwao, tunaua.
Mpira upo hivyo.
Sisi nakwambia, tupo hapa tunakwambia.
We.
Sisi kombe tayari lishafika hapo ndani.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba? Wana nini cha kujisifia kutoka kwenu?
Mashabiki wa Simba hawana jipya. Kwa sababu tumefika robo na walifika. Tumefika nusu na wamefika. Leo tungefanya na wamefika. Sasa tuelewe kombe gani wamefika wenzetu. Ala sisi sasa tuwazime sisi.
Wanasema kombe la
Tulete kombe hapa.
Wanasema kombe la
Kombe la Ruza sasa sijakata kombe la Ruza na kwa sababu maneno kwa maneno si kombe la Ruza, lakini kombe la Ruza hilo wamechukua robo mara hizo 4 na robo ya nini? Sio ya Ruza.
hivyo.
Siko sawa, tuko sawa tu.
Kwa mko sawa.
Kama Ruza nao wamesha kuchukua Ruza vile vile, wameshapita Ruza.
Na wao waliingia
Wanalingia robo zao 4 lakini Ruza likiwemo.
moja. Wameenda kuchukua moto sana.
Uchawi tu ndio umewazidi. Nachowaomba Simba kwamba sasa hivi wasajili jamani, wasifanye masiara. Au kina Onyango, kina Kapombe washachoka wale jamani.
Wazee tena.
Kama Kapombe sasa hivi anaenga kama chali, anacheza tu kwa madawa, chumwe sindano acheze.
Kapombe.
Wasajili wachezaji Simba tushindane. Au kama mambo mchongo mchongo mpaka mfunge Yanga, sijui kaja sijui nani hapo kupiga promo, habari inakuwa sio.
Waache maneno.
Waache maneno wafanye kazi, wasajili wachezaji.
Wasajili. Waache mbambamba.
Hivi ingekuwa ndio kikosi hiki cha Yanga sasa hivi na cha Simba. Simba angesajili mwakani? Asingesajili Simba.
Yanga.
Ingekuwa ndio kikosi hiki cha Yanga ndio kiko Simba. Simba asingesajili. Lakini kwa anasajili kama wanne pale tunavunja pale, kama tucheze hawa watatu muhimu pale ndani.
Kwa nini? Yaani ubora huu wa Yanga tena mnaongeza wengine.
Bado hatuna mawinga. Mawinga sisi hatuna.
Mnataka mchukue kombe la dunia tena?
Tunataka mawinga kabisa. Wasipokuwa makini tunachukua. Tusajili, tunasajili sisi mwaka huu. Wako vizuri kina Morocco vizuri tulisema, lakini bado tujaona.
Bado mjaona.
Tusajili, bado tusajili mwaka huu.
Leo nani amekuvutia?
Leo mimi nahisi jamani huyu Mayele si jini peke yake.
Mayele tena?
Wote wamecheza vizuri, sikatai, lakini kuna kuzidiana. Pia beki imekaa vizuri. Yaani kwa kifupi wamesaidiana wote. Wamecheza vizuri kabisa.
Mayele amekuvutia.
Yaani wote bigi na yule kipa naye. De Gea akasome.
Diara. De Gea tena.
Ai, amwingii.
Umeingia Ulaya tena.
Bwana we. Wewe umemuona?
De Gea.
Si umemuona lakini?
Ni yule tena yule. Umeona?
Acha. Kwa Yanga tuko vizuri. Simba msajili, Simba wasajili, kikosi tushindane. Umenielewa? Sisi kufunga goli mbili na wao zile tuliwapa tu. Kwa sababu Mangungu anataka kuondoka Mangungu. Kasema nitaifunga Yanga. Kwa hiyo sisi tufunga sisi angeondoka Mangungu. Tumetetea kazi ya Mangungu, katufunga kaendelea kukaa, unaona? Na Mo kashasema, ukasema asajili vijana wadogo wadogo, hawa anataka weke akademia. Kwa hiyo watasubiri sana. Sana sana. Wakitaka tujue mpira vizuri, wasajili. Basi ushindane.
Uongozi wa Simba umesema mjipange msimu unaokuja.
Kwa mchezaji gani? Huyo Chama.
Wanaita vifaa vya maana.
Huyo Chama sisi akitoka mama Mayele katoka ile Mayele. Mwana kalalamika. Anatoka jitu naingia jitu. Hivyo anatoka naingia moto. Nani sasa pale sisi wa kutubabaisha nani?
Kocha Robertinho ameandika barua kwa Simba, wanataka vifaa.
Robertinho kama mguu wenyewe mbovu yule, kocha mguu mbovu yule hata kufanya mawani hawezi. Wa kazi gani?
Kocha hachezi.
Kocha gani yule?
Vifaa vya maana.
Aleti tuone pale. Aleti kiko wapi? Kifaa kiko wapi?
Pesa ipo.
Kiko wapi? Wana hela?
Pesa ipo.
Wana hela.
Wanasema wao
Wachezaji wote wanadai pale. Manula Azam muda si mrefu. Huyo Kakolanya tayari kashaenda Singida. Kwa sivyo hawana issue jipya, hawana.
hawana jibu.
Pesa wanadai wachezaji, hawana pesa. Simba hawana hela sasa hivi.
Kwenda Singida Big Star.
Hela hamna sasa hivi hela.
Lakini Tiagena amewaahidi mashabiki wa Simba kwamba waondoe mashaka.
Kuahidi kawaida yao. Kuahidi kawaida yao. Wameahidiwa hapa bonus tokea waanze kucheza mechi za kimataifa mpaka juzi hapa hawajalipwa hata hiyo nani sio wanasema ji bonus hawajalipwa bonus. Ndio juzi mpaka wanadai. Kwa na kwa ipo mtashinda kesho na hapa. Kesho na hapa mpaka leo hawajapewa. Wanadai Wamelipwa wapi babu? Nani alipwe? Wapi mbona kalipwa?
Washalipwa.
Nani kalipwa?
Si wenyewe wamesema.
Aya, hamna mtu aliyelipwa pale.
Wamesema wenyewe wameshalipwa.
Hakuna mtu aliyelipwa. Nani kalipwa? Wapo wanadai pale babu. Hamna mtu aliyelipwa. Hivi wewe baba mwenye akili yako timamu, mtu anadai bilioni moja si point bilioni moja sina shilingi ngapi huko? Bilioni 1 unalipa bilioni hiyo.
Moja.
Jamani, milioni 20 mtu kwenye press hivi akasema inadai. Milioni 20?
Wewe
Pesa hiyo baba.
Eh? Kweli?
Waje achukue GSM.
Bilioni 1. Hata wewe kakaangu unanidai mimi hapa labda 500,000. Nakupa 300,000 labda na nusu au 400,000 na nusu. 50,000 nikaende kula kakasheshe. Hakuna kitu kama hiko. Wanadai mzigo mzima wanadai. Hamna bilioni 1 amepewa wala nusu bilioni. Wanadai hela nyingi sana.
kuna mzigo mwingi.
Mwingi sana wanadai.
Ila huo mkanda mbadilishe, mkanda mbadilishe.
Sana. Mwingi.
Mkanda mwekundu.
Simba hii kuna US Alger pamoja na ASEC Mimosas.
Kabisa.
Wewe ungetamani nani ukutane naye?
Wachaguane, wachaguane.
Yeyote. Yeyote.
Wachaguane.
Yoyote.
Nimeona mechi yao ya kwanza, yote aje. Yeyote aje.
Yoyote.
Hiyo yote aje. Hiyo yote aje, tunawachia Simba tuchagulie.
Simba tena.
Watuchagulie Simba.
Anaingiaje sasa?
Atuchagulie yote tunakutana na nani?
Wametoka ubavuni, wale ubavuni.
Watuchagulie.
Unasema?
Wametoka ubavuni huko wa kushoto.
Nani sasa?
Simba
Kwa nani?
Simba hawa.
si kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Eh.
Kwa nani Eva nani Adamu?
Anayetoka ubavuni, anayetoka ubavuni yoyote kwa ushahidi wa Uislamu ni mwanamke, yani ni Hawa.
Mimi hapa. Yeye ni Hawa.
Sasa salamu hizi mpelekee Saido Ntibazonkiza, mwambie hii ndio Yanga.
Anyoa kipara sasa hivi Saido.
Hii ndio atanyoa kipara yule, arudi aombe msamaha. Hii ndio Yanga.
Nini Saido sasa?
Anajua katufanya.
Kwa nini?